Sawa, bana, mimi naripoti kutoka mkoani Arusha, mahali ambako imebidi tusafiri kutoka Dar es Salaam mamia ya kilomita kuja hapa. Na lengo ni moja tu, ni kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara, mchezo ambao unawakutanisha wenyeji watakuwa wenyeji wa mchezo Coastal Union, ambao wao wanaotumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kama uwanja wao wa nyumbani. Wamewakaribisha Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam ambao wao watakuwa ndio wageni. Mchezo unapigwa kesho kwenye dimba hili la Sheikh Amri Abeid. Mimi naitwa Rashid Kasim, na mtu ambaye anakupa picha nzuri sana nyuma kamera anaitwa Jacob Mguno. Sasa nakukaribisha tuzungumze na mashabiki wa Simba ambao wamepatana na kikosi cha mnyama. Niko naye Mikoi Kisugu, lakini yuko Pasi Milioni, yuko Mzalamo wa Simba na mashabiki wengine wengi. Na hivi ndivyo hali ilivyo maeneo haya ya nje ya uwanja wa dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Uzungumzeni hao kitu ambacho mtu anakwenda kuonyesha dhahiri uyanga wake, anauondoa ukuu wa mkoa wake, anauondoa wenyekiti wake wa ulinzi na usalama, anasema mimi nakaa pembezoni. Nyi waandishi mnasema liko jambo baya na jambo gumu. Leo wewe nakuuliza mwandishi, moja ya kazi ya mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama katika mkoa wake. Ugomvi leo ukatokea kwa bahati mbaya, aliyakuwa tutaki kutokea hicho, ukatokea ugomvi kati ya Pamba, ukatokea ugomvi na nani na Yanga. Mmoja mtu msimamiaji ulinzi na usalama ni mkuu wa mkoa, amejitoa nani anakwenda kusuluhisha huo ugomvi?
Sasa si, Sawa, lakini mheshimiwa,
Zungumzeni vitu vya kimsingi. Zungumzeni vitu ambavyo watu wanatoka kwenye reli. Zungumzeni watu wangekuwa na asilia waanze kupenda timu zao za magereza zilizowatoa wakaenda kuomba mpaka wakapata udiwani. Leo hii kuna watu wanatoka kwenye magrupu ya Pamba wanatolewa kwa sababu ya usimba wao. Nyinyi kwa nini hamsemi? Kwa nini hamtangazi udugu wa Pamba na Yanga? Sisi nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi. Tuko CCM Kirumba Mwanza, mkuu wa mkoa jaja.
Alikuja.
Leo mkuu wa mkoa mechi ya Yanga na Pamba
Amesema kwa sababu anahusishwa na Yanga ameamua kujiweka pembeni ili
sio anahusishwa. Mbona unammmezea maneno? Sema alichokisema.
Alichokisema mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Amemhusisha nani?
Sawa, mimi niki
Hakuna cha ngoja, unajua Rashid, twagombana. Mizalu mentami Mike, tuzungumze kitu ambacho kikolevu tukiweke sawa. Tustake kufinyanga finyanga maneno. Rashidi, katika dunia usimwogope mtu, muogope Mungu aliomba wanadamu pamoja na nini na viumbe vingine vinavyoonekana visivyoonekana. Umekuja siku moja katika dunia, utaondoka siku moja. Ukweli lazima useme. Kwa nini kuna muda mwingine unajaribu kuuma maneno ili mradi kuongopa kumtia katika mtu ukweli upotee? Mwenyewe amesema mimi nakaa pembezoni kwa sababu za interest zangu, napenda hii timu. Kwa nini hutaki kusema wewe unamwibia maneno?
Si hili sasa kuondoa ile notion ya kwamba yeye ni mtu wa Yanga endapo Pamba akipoteza mchezo.
Swali langu nakuuliza wewe, yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, ikitokea vurugu leo, kwa maana atakuwa hendi?
Pata ndani ya Kepler ni ndani Kepler ambapo wakati tunaendea mwezi mtukufu Ramadhani, mchezo kutoka sana ndani ya Kepler.
Atakuwa hendi? Na akienda atamuaje wakati ana interest? Na
James we.
akienda atamuaje hiyo kesi wakati ana interest?
Sasa hapo sawa, kwa kumsaidia mtu mwingine ambaye labda ili
Sio kwa kusaidia. Waandishi, usaidieni mpira. Mpira unaharibiwa na watu ambao si wa mpira. Mimi nazungumza kila siku, nyinyi hamtaki kutoa support katika hilo kwa sababu na nyinyi waandishi mna interest. Yawezekana mimi nazungumza wewe nakuumiza.
Yaani ananumiza mimi kitendo cha mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Huwezi wewe ukawa mwandishi wa habari za michezo kwa kukosa kupenda timu. Basi utakuwa huna fani wewe kupenda timu. Yawezekana kila alichokifanya mkuu wa mkoa wewe kimekufurahisha na ndio maana hutaki kuzungumza.
Labda mimi ni nukuu kauli yake Mheshimiwa Said Mtanda.
Amnukuu.
Kauli yake yeye amesema ameamua kujiweka pembeni kutokana na mahusiano yake ya yeye na Yanga.
Mlezi wa Pamba ni nani?
Si mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Leo mkuu wa mkoa yeye ndio mlezi, kajitoa pembezoni. Huyu aliyemlea atakuwa hai atakufa? Swali jibu.
Si kwa muda
Swali. We mlezi, wewe unathibitisha yeye ndo nani?
mlezi.
Mlezi akijitoa, wewe leo uko Uingereza. Wewe uko Uingereza leo. Mtoto wako umemwachia Kisugu kumlea. Unajua kabisa Tanzania mlezi wangu wa mtoto wangu ni nani? Kisugu. Unasikia ghafla Kisugu Mungu amemchukua kwa sababu binadamu amekufa. Wewe uko Uingereza, akili yako ya kwanza itakupa nini wewe?
Kwa hiyo hii inaleta picha.
No, wewe sikiliza Rashid. Mimi naamini tufunge mjadala huu Rashid. Kwa sababu hutaki tustiki kwenye mjadala.
Mimi nipo kwenye mjadala.
Nimesema Rashid, huko Uingereza mtoto wako umemwachia Kisugu Tanzania anamlea.
Mimi nipo kwenye mjadala.
Na ukaamini mlezi wa mtoto wangu ni Kisugu. Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa sababu anaweza kusema kun fayakun, kuwa inakuwa. Akaamua Kisugu sasa namchukua. Wewe uko Uingereza unapata taarifa bwana Rashid, habari yako nzuri. Kweli uko Uingereza lakini mlezi wa mtoto wako huko ameshafariki. Swali cha kwanza kichwani kinakujia nini?
Sawa bwana, mtazamaji tusaidie kwenye comment hapo chini. Mtazamaji tusaidie kwenye comment. Kisugu, mimi nataka
Nikushukuru sana Rashid.
Hapana, tumalizie tu ndugu yangu.
Hapana, tuvunje mjadala.
Hapana, tumalizie
Kwa sababu hutaki kustiki kwenye ukweli. Rashidi, kwa nini unataka kuingia katika kundi ambalo Mungu alipozungumza katika Injili ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo? Unataka ubaki huko?
kwa hiyo na mimi nimo. Sasa mi point yangu ya msingi ilikuwa ni kwamba kitendo cha mkuu wa mkoa kujiweka pembeni, kwamba yeye kwa sababu ana vinasaba na Yanga na ni shabiki wa Yanga, ameamua kukaa pembeni kuachia Pamba wajisimamie wenyewe kwenye mechi yao ya leo dhidi ya Yanga, ni ili kujiondoa kwamba asionekane kwamba Yanga Pamba imefungwa na yeye yupo ndani. Mimi niliona kama ni jambo jema ama niliona ni wazo zuri.
Kwa sababu amefanya jambo la kufurahisha katika nafsi yako, tukubaliane katika hilo. Ili tuingie katika mjadala mwingine.
Sasa unachomaanisha ni kwamba
Nasema hivi, wewe ushasema jambo zuri.
kwa mtazamo wangu
Mlezi. Watu wa mwanzo wameona kwa uwezo wake kwamba mlezi huyu ndo atulelee nini timu yetu. Mlezi anajitoa. Wewe unafurahi mtoto leo anaishi bila nini? Wewe leo kinachokufurahisha tu uwe mjadala, tuendelee na mambo mengine, kwa sababu nilisema mapema yawezekana hiki kilichokusema pia nao na maslahi nacho, na ndio maana hutaki kubezi, lakini kwa ukweli mpira tunaukosea.
sawa, yani
Kuna muda watu wa siasa wabaki kwenye siasa na watu wa mpira wabaki kwenye nini? Kwenye mpira.
kwa hiyo mkuu wa mkoa hajafanya jambo zuri.
Unataka kulazimisha fani uliokuwa nayo aliyokupa Mungu, unataka kulazimisha na nyingine, kuna sehemu lazima uharibu. Mimi moja katika watu waliopata mitihani mikubwa Mwanza ni mimi, wewe shahidi. Na moja ya kauli ya mheshimiwa alisema amenileta hapa mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na nini wa usalama. Leo inakuwaje unajitoa kama wewe mwenyekiti wa ulinzi na usalama? Umetokea ugomvi leo, una interest, wanagombana Yanga na Pamba, nenda kaamue, maana yake utaipendelea Yanga, si ndio? Sema ndio Rashid.
Sawa, kwa sababu sasa
No. Sema ndio. Sema ndio.
bwana Kisugu, kwa sababu saizi bado ni mapema na interview.
Nilikwambia toka mapema tufanye interview baadaye. Sasa hivi ushakuwa unakubali muda umekwisha mapema eh?
Hapana, nataka nipandishe ili mkuu wa mkoa mwenyewe ataiona.
Haya bana.
Asienda akabadilisha maamuzi.
Aendelee tu na maamuzi yake.
Sawa, ulichokuwa unakimaanisha sasa kwa faida ya watazamaji bora kutazama ni kwamba maamuzi ya mkuu wa mkoa kwa upande wako.
Kwa upande wake sahihi. Yes, ameamua. Sawa.
Kwa upande wako kama mdau wa soka.
Vyote alivyofanya ni sawa. Kwa sababu ana mamlaka kufanya kile ambacho alichokifanya.
Kisugu, wana Simba wananchi ni wengi sana wanakutazama, na hapa tulipo naona mashabiki wengi, nafikiri wote ni watu wa mpira wanakutazama, na wewe ni miongoni mwa mashabiki wachache wakubwa Tanzania ambao umeambatana na timu kuja kutazama mchezo live dhidi ya Coastal Union, mchezo mzuri kesho. Una nini sasa cha kuambia wakati tunamalizia mazungumzo yetu?
Kwanza niwapongeze sana na niwashukuru sana wana Arusha. Mmekuwa watu waungwana sana toka asubuhi nimefika hapa, mapokezi yamekuwa mazuri kuonyesha kwamba namna Watanzania namna walivyokuwa wamoja. Lakini zaidi niwapongeze wana Simba sana na niwasihi wanachama na mashabiki wa Simba. Kesho tuna mchezo mgumu dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kabla tujaangalia mechi ya kesho, lazima tuvute mechi ya kumbukumbu. Moja ya Coast amekuwa na ushindani wakubwa sana sisi kwetu, na ndio maana imekuwa timu ya kwanza katika mzunguko wa kwanza kupata suluhu na sisi na kuweza sisi kuruhusu goli mbili dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Zipo propaganda zinatengenezwa na nyuma mwiko. Zipo propaganda zinatengenezwa na kina Mwajuma Ndala Ndefu. Zipo propaganda zinatengenezwa na watu ambao situpenda, wanasema kwamba Coast na Simba wana udugu. Ili wana Simba kuna sehemu tulilei ili Coast aje kufanya yake. Na hizi propaganda zikuanza leo. Juzi nafikiri wana Simba wa Arusha mtakuwa na kumbukumbu mechi ya Azam ilivyokuwa inazungumzwa kwamba Simba na Azam mtu na mjomba wake. Lakini kilichotokea katika pichi kila mmoja alifanyaje? Alikiona. Tusibaki katika hizi propaganda. Niwaombe wana Arusha, kesho tujitokeze, hususan wana Simba, tuje kutoa katika support timu yetu. Mimi naamini wachezaji wameandaliwa vizuri, nasi tukija kwa wingi wetu, tukija kupeleka vibe letu katika uwanja Sheikh Abedi mjini Arusha, inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Kwa kumaliza, pengine kukosekana kikosini kwa golikipa nambari 1 namzungumzia Pinpin Musa Camara, lakini pia hata beki ama mlinzi wa kati Che Malone Fondoh ambaye alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Azam. Kwa upande wako unatazama kama litakuwa ni pengo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Coast?
Simba imesajili wachezaji 30. Majeruhi wawili wanabaki 28. Ukiondoa 28, goalkeeper wetu kama la kitu na goalkeeper Ali Salim, unaweza ukasema Tanzania 1 au Tanzania 2 kwa sasa.
Kwa hiyo Simba tuna wasiwasi. Ni timu ambayo imekamilika, ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo inaweza kupambana wakati wote. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji wawili, sisi tunasema kukosekana wanajeshi sio jambo jema. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa hakuna sababu ambapo sisi inaweza kutusababisha kesho kuto kuchukua point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kimsingi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, warudi katika kikosi, lakini hii kuumia kwao au kutokuwepo kwao katika kikosi, mimi naamini kwamba haileti pressure yoyote.
Bana, ndugu yako bana mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu Mheshimiwa Paul Makonda anazo taarifa tayari, umewasili kwenye mji wao?
Kwanza nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu yangu kaka yangu Bwana Makonda, lakini pili nimpongeze kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri. Lazima nikiri katika moyo wangu, Mungu ananisikia. Nimeona kuna baadhi ya mabadiliko katika Arusha toka nilivyoingia, tofauti na mwaka jana jinsi ambavyo nilivyoona. Najua namna utendaji wake na ndio maana management imemwamini. Kwa nimwambie aendelee tu kuchapa kazi. Wana Arusha na imani kwamba wanamuunga mkono, wana imani na yeye, aendelee kuwasimamia, awatengenezee Arusha yao. Mimi naamini katika mikoa bora kabisa Tanzania lazima uzungumzie Arusha. Moja katika mikoa ambayo una utalii mkubwa lazima uzungumzie Arusha. Kwa hiyo mimi namwambia ndugu yangu Makonda aendelee kupambana, aendelee kusimamia kwa sababu dhamira na nia kubwa ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakaa sawa sawa Arusha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu, lakini Mungu mbariki mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu Makonda.
Sawa, hawa ni miongoni mwa mashabiki ambao walikuwepo wakishuhudia mazungumzo yangu hapa na Mikoi Kisugu. Baada ya kumsikia Mikoi anaunguruma hapa, basi wamefika kwa ajili ya kusikiliza mawili matatu mchezo wao dhidi ya Coastal Union kesho, na nilikuwa nazungumza naye hapa muda mfupi ni Mikoi Kisugu, na ni wachache kati ya wengi ambao wamejitokeza hapa na walikuwa wanafuatilia mazungumzo yetu. Mimi nakushukuru na nikukumbushe usubscribe channel bora sana ya Kajenjere TV, lakini nikusii uendelee kusalia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa sababu kuna mengi sana ambayo yametufanya tuje Arusha na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea updates zote za tukio hili, kwa maanisha mchezo wa Coastal Union wenyeji dhidi ya Simba Sports Club. Mimi ni Rashid Kasim na mtu ambaye amekufanya tutazame kwa bora sana muda wote nyuma ya kamera anaitwa Jacob Nguno. Kwa sasa na kuacha mpaka wakati mwingine.